Mimi ni mzaliwa wa Musoma, kwa sasa nakaa Data ninili Mbagala. Nimekuja kutoa shuhuda juu ya mdogo wangu. Chanzo kwanza ilianza kabisa nyumbani kwetu, mifugo ilianza kufa.
Mifugo?
Ilianza kufa, ng'ombe mbili mfululizo.
Tuambie Mungu alichokutendea.
Mungu alichonitendea huyo mdogo wangu, alianza kuumwa, alikuwa anasikia kifua kinambana.
Yuko wapi?
Nimemwacha pale.
Ndio uliyekuja kushuhudia habari zake.
Ndio.
Sasa mbona umemwacha? Mwambie aje haraka.
Mdogo wangu njoo.
Nini kilimtokea mdogo wako?
Sasa mamangu akaenda akawa anaenda kwa waganga.
Kifua kinamuuma.
Kifua kinamuuma. Akisikia hali ya kifua anasikia kizunguzungu.
Ndio.
Akisikia kizunguzungu anaanguka chini.
Aha.
Vijasho vyembamba vyembamba vinaanza kumtoka. Mamangu anakimbia kwa waganga. Mamangu kauza ng'ombe, kaenda kwa mganga. Akauza ng'ombe tena ya pili anataka kwenda kwa mganga.
Jesus Christ.
Akanipigia simu, jiandae nakupa wiki urudi nyumbani, tufanye mazingira nyumbani. Nikamwambia sawa. Ila alivyouza ng'ombe nikampigia simu. Nikamwambiaje, hiyo hela uliyouzia kumpeleka mdogo wangu kwa mganga, ni kwa nini usimpatie nauli akaja huku Dar? Akaniuliza sasa atakaa wapi? Nikamwambia atakaa kwangu, si mdogo wangu huyo, wewe mpandishe gari aje. Akaja, nikaenda nikampekea stendi.
Ndio.
Alivyokuja nikamwambia anza kusikiliza nini? Maombi. Sasa mimi nikifungulia redio, yeye anatoa anaweka miziki yake anayejua yeye mwenyewe. Hawa naondoka kabisa nje. Mimi napambana kufuatilia maombi Komboa Familia saa 3, saa 8 naasha redio nasikiliza. Hasa Jumapili tulivyokuja hapa nikamwambia tuondoke. Kwanza Jumamosi akaniambia hivi, mimi dada sijielewi kabisa. Ile hali inaanza kunirudia. Akaanza kulia. Sioni ramani yangu ya kupona. Siku yangu ya mwisho imefika. Mamangu ameuza mifugo yote.
Analia.
Ndio. Mamangu ameuza mifugo yote kwa ajili ya kunitibu mie. Mi dalili ya kupona siioni.
Nini kimetokea sasa?
Nikamwambia usiogope, tuondoke. Sikulia, nilipata ujasiri. Tuondoke. Hiyo Jumamosi jioni saa 12 nikapanda gari hadi Kawe. Kulikuwa kuna foleni sana, tumefika hapa saa 7 za usiku. Nikamtafutia chakula akala, mimi nikakaa hivyo hivyo. Nikamwambia wala watu usiogope. Mwamposa anasema acha kulia, anza kuamini. Njoo na imani utaondoka na chako. Tukaja siku ya Jumapili, tukakaa pale hivi. Maombi akaanza, akaanguka chini. Tukarudi nyumbani. Hasa jana siku ya Jumatatu akaniambia, je dada, mimi nasikia tumbo linaniuma. Nikamwambia je, chukua maji na mafuta ya upako hunywe, alafu maji upake panapokuuma. Hivyo fika jana mida jioni saa 10 akatapika hirizi.
Jana
Jana akatapika hirizi, sigara na mikaa.
ukiwa nyumbani
Nikiwa nyumbani hapo, baada nishazifungua tayari, niangalie ndani kuna zilikuwa zimefungwa pamoja.
zilikuwa zimefungwa pamoja.
Hiyo nini unayoona kama kijani ilikuwa imefungwa na hiyo nini mfuko wameufunga akakaza kabisa.
Mfuko uko wapi?
Mfuko ndio ambao ina madude madude meusi.
Ni mfuko ule, vyote vilikuwa humo ndani.
Ndio vyote vilikuwa humo ndani, nini dude ile leusi imefungwa na ile dude.
Aha.
Alafu hii hapo ni nguo nyeusi wameifungia, wakashona na sindano ya mkono, wamekaza kabisa. Mimi nikapata ujasiri nikapaka tu mafuta.
Wakati anatapika ulikuwepo?
Sikuwepo, kwa nimetoka nimeenda kutafuta mboga.
Ukakuta anasemaje?
Nilivyorudi akaniita, dada njoo, kuna nini we njoo. Ndio nikaenda akanionyeshia, ona vitu nilivyotapika.
Aha.
Mikaa miwili
Endelea.
na irizi na hivyo. Hasa siku ya leo mida ya saa 4 asubuhi ananiambiaje, tumbo linaniuma. Nikamwambia kanywa mafuta na maji upake.
Akanywa.
Akanywa. Akatoa kioo na karatasi.
Akatapika.
Akatapika kioo na karatasi. Nikamwambia wala usiogope, ndio kwanza unafunguliwa.
Baada ya hapo kifua chake kikoje?
Baada ya hapo alikuwa anasikia kifua kimepona na kichwa kilikuwa kinamuuma, hasikii kichwa wala kifua.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Ndio tunataka baada hapo nini kimetokea? Twende kwa haraka. Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Mama yake amegharamia hela zote hizo. Kuna vitu unasema hii ni kwa nini inakuwa hivi?
There are things you ask, why this is like this.